Tanzania ni nchi yenye makabila zaidi ya 120 ambayo yanatofautiana kwa lugha, tamaduni, lakini hata kijiografia. Kiswahili kimekuwa kiungo kikubwa cha kuunganisha makabila haya yote na kuwa kitu kimoja. Uwepo wa lugha hii mama ya taifa imefanya kuwepo kwa makabila mengi maeneo ya mijini, ikiwemo jiji la Dar es Salaam. Kwa kuona hilo, mchungaji kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Ubungo, Mchungaji Oscar Emmanuel Mlyuka aliamua kuanzisha siku maalum ya kumwabudu Mungu kwa kuunganisha baadhi ya makabila yanayopatikana usharikani hapa na kumwabudu Mungu kwa lugha zao, lakini pia kuonyesha na kushiriki kuandaa vyakula vya asili. Ibada hii iliongozwa na mkuu wa jimbo la Zanzibar, Mchungaji Shukuru Maloda, aliyemwakilisha msaidizi wa askofu Chedel Luiza.
Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Rudi kwenye asili. Bwana asifiwe. Kula matembele yako ya kuchemsha pale nyumbani, umepanda mwenyewe, tengeneza juisi. Hiyo juisi ya tikiti na limau unakamulia, usiweke sukari. Piga glasi zako mbili tatu, mimi utaniambia. Ndivyo ambavyo leo tunasherehekea, tunakumbuka. Yako mambo mazuri mengi katika tamaduni zetu na asili zetu. Tusibebe mambo ya kigeni. Sio Ukristo. Kula baga sio Ukristo. Kula sijui chips au teketeke sio Ukristo. Sisi ni viazi vya kuchemsha. Bwana asifiwe. Vyakula vya asili, mkate usiotiwa chachu. Haleluya. Ngano inayosagwa kiasili namna hii. Ndio vyakula vya asili vinavyofanya mwanadamu awe mwanadamu. Bwana apewe sifa. Sasa tamasha la uimbaji lazima tuzindue kwa kuimba. Hebu twende kazi. Umeipata hiyo beats? Dakika moja tu, sijui wimbo wenyewe nao. Na kina mambo yenyewe haya. Mungu ni pendo, ananipenda. Nilipotea katika dhambi. Tego tubeta kumwake. Oh.
Ona ona tumtogole kwa nyila, kwa nyila, kwa nyila, kwa nyila, kwa nyila.
Tumtogole, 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 tumtogole. Tuna bahati kwamba Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lina vijana wengi, na bahati nzuri KKKT BMP usharika wa Ubungo, mchungaji kiongozi Oscar Mlyuka ndio mchungaji wa vijana. Kwa hiyo na kwa umakini alionao katika malezi ya vijana, najua tu vijana watakuwa wengi wamemzunguka. Kwa hiyo kama tulivyoona kwenye ibada hii, tulikuwa na viongozi wa vijana ngazi ya dayosisi, jimbo na wenyeji wao, yani vijana wa usharika wa Ubungo. Kwangu mimi ni dalili ama ishara kwamba vijana wameshirikishwa. Ukiona paka kiongozi wa vijana dayosisi yupo, jimbo yupo, maana yake wenyeji wamemkaribisha, wamempa taarifa. Na kwa jinsi hiyo maana yake na vijana wameonekana wakishughulika katika kila eneo, kuanzia ibada mpaka nje pale kwenye vyakula tunazunguka, unaona na vijana wapo.
Na wao kujifunga mpaka kwenye kula, tukaona wapo nao wanaonja, wanajaribu, wanatest hicho, wanatest kile. Kwa hiyo kwangu mimi ni dalili nzuri ya kuendelea kujifunza.
Huu ni mwaka wa tatu tangu kuanzishwa kwa siku hii ya kumwabudu Mungu kwa kushirikisha makabila hayo.
Mimi kuja Dar es Salaam kutoka Mbeya nilikuja mwaka 1972. Nimelelewa kwa ujumla, nimelelewa zaidi Dar es Salaam. Na hizi sherehe za makabila naona hapa Ubungo ndio namba moja. Sijawahi kusikia usharika wowote umefanya mambo ya makabila. Ni Ubungo alipokuja huyu mchungaji Oscar Mlyuka ndio alianzisha hii kitu. Mpaka washarika wengine wanasema mnakuwa na makabila kanisani. Nasema makabila yapo kwa sababu tumetoka mikoa mbalimbali na tunaongea lugha mbalimbali, lakini tunapokuwa tunasali pale kanisani wote tunakuwa ni washarika wa Ubungo. Tumeona tumeimba nyimbo zile za Kiruga, tunaimba za Kiruga, kwa mfano Kinyakyusa, watoto wetu na wajukuu zetu wengine hawajui, anakuuliza hii mna maana gani? Tunamtafasiria.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa hili kuwepo kwenye usharika wetu. Ili kwa vijana ndio maana imeandaliwa ili vijana wazidi kujua utamaduni wa nyumbani kwao. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kufanya na sisi ndio tunapata kitu pale kwenye hizi shughuli za makabila. Kwa hiyo wale wazee wanavyokuwa wanaelezea na tunavyoshiriki tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo nina imani hata mwakani atakuwa ni kijana ataelezea.
Tuombe iwe hivyo.
Amina.
Sasa niombe uniambie, leo kulikuwa kuna makabila mengi. Wewe binafsi kama Mmeru umejifunza nini kutoka kwenye makabila mengine, na uniambie ni kabila gani, yani ni nini umejifunza kutoka kwenye kabila gani?
Okay. Ni kweli makabila tuko wengi. Ilikuwa ni siku nzuri, na kwenye makabila mengine kila siku napata kitu kipya. Kwa mfano, mimi nichukulie kama Wanyaturu walikaa kiutamaduni zaidi. Kwa hiyo ile inampa pressure mtu wa kabila lingine kuvaa uhusika wa kabila lake zaidi.
Kwanza namshukuru Mungu aliyetujalia sisi kuwepo Ubungo. Lakini la pili namshukuru sana Mungu aliyetupa mchungaji anaitwa Emmanuel Oscar ambaye amekuja na ndoto hizi ambazo tunaziona sasa. Usharika wa Ubungo nimekuwepo muda mrefu sana, na umri wa miaka kama 39 mpaka 40 tangu nimekaa hapa. Lakini kitu ambacho nimejifunza ni kwamba mchungaji aliyekuja sasa hivi amekuja na maono ya kuamsha jamii katika kuifundisha ili kuweza kukumbuka kwao pamoja na kwamba wako Dar es Salaam eneo la Ubungo.
Hii inatuongezea nini sisi kama washarika wa Ubungo, lakini pia inatuongezea nini kwenye jamii ambayo inatuzunguka?
Katika jamii inayotuzunguka hasa kwa usharika wetu wa Ubungo na vijana wa Ubungo, kwanza inawatengenezea kumbukumbu za kukumbuka kwao kwa kuona wazazi wao au kusikia au kuelezwa kile ambacho walifanya wazazi wao au wanafanya wazazi wao jamii za kwao. Lakini la pili ni kujaribu kuwakumbusha na kuwaonyesha kwamba katika tamaduni na maadili ambayo tulikuwa nayo kule tulikotokea, maadili yalikuwaje, makuzi yalikuwaje, lishe ilikuwaje, lakini pia hata zile nyakati za lishe zenyewe zilikuwa zinatumikaje. Kwa hiyo ile pia inatufungulia sisi kuweza kuwakumbusha na kufahamisha watoto na vijana wetu na wajukuu namna ambavyo tulilelewa, namna ambavyo tulikuwa tunakula na namna ambavyo tulikuzwa.
Okay. Hebu niambie kwa sikukuu hii ya mwaka huu ambayo ni siku mwaka wa tatu tangu sikukuu hizi zimeanza, kutoka Machame mmetuletea kitu gani ambacho ni kipi ambacho hamjawahi kutuletea katika miaka yote mitatu?
Katika miaka yote mitatu kwa mwaka huu tumeweza kuwaletea zaidi vyakula vya asili bila kuweka vyakula vilivyozoeleka, kwa mfano nyama ndafu, kuchinja ng'ombe, kufanya nini. Sasa hatukuweza kufanya, lakini tumejaribu kuonyesha vyakula vya asili kikiwepo kitalolo ambacho tumetengeneza bila kuweka nafaka.
Okay.
Kimetengenezwa bila kuwekwa nafaka. Ina maana ni mboga za majani, maziwa na ndizi.
Ninapenda kumshukuru mbeba maono wa hili jambo ambaye ni baba mchungaji. Hili jambo ni nadra sana kulikuta sehemu nyingi, lakini yeye aliona ili tusiwe na mambo mengi ya mjini, tuwafundishe watoto wetu asili yetu, tuwafundishe watoto wetu vyakula vyetu. Unajua watoto wetu sasa hivi wengi wao wanakula chipsi, Amemaliza, hafahamu kama kuna ugali wa mtama, hafahamu kama kuna mlenda wa kusaga. Kwa hiyo tukiwafundisha hawa watoto wakakuwa kujua asili yao, itatusaidia hata katika kizazi chetu cha baadaye.
Niko Umasaini. Habari no?
Sidai, habari no?
Keia.
Sidai.
Nafikiri nimekupata vizuri.
Uko vizuri sana.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe.
Naomba ujitambulishe wewe ni nani, lakini pia kama kuna wadhifa wowote kwenye kabila la Wamasai uniambie wadhifa wako.
Mimi naitwa Solomon Zablon Olembuki.
Olembuki.
Ndio. Mimi katika KKKT Ubungo ni moja wa viongozi katika kundi la Wamasai.
Hebu niambie, tangu umekuja Dar es Salaam unaizungumziaje shughuli hii ya leo?
Kwa kweli ilipotambulishwa kwa mara ya kwanza tuliona kwamba ni kitu kigumu. Lakini kama unavyojua sisi Wamasai ni majasiri na tulisema kwamba tutaweza. Katika udogo wetu tuliokuwepo tukasema kwamba tutaweza. Kwa hiyo kila mwaka unapozidi kwenda, kuanzia mwaka ulioanza mpaka mwaka huu wa sasa, kila siku tumekuwa tukiwa na maendeleo zaidi. Ndio kwa sababu unaona kwamba umoja wetu wa Umasai umekuwa na upo katika level ya kufanya sherehe tu kama hizi, bali hata kuna mambo ambayo huwa tunasaidiana na kushauriana.
Kwa mfano mwaka huu tofauti iliyoonekana wazi ni namba kubwa ya watoto na vijana kushiriki, tofauti na miaka miwili iliyopita. Safari hii tumeona watoto na vijana wameshirikishwa kwa karibu, na ndio lengo hasa kurithisha hicho kizazi. Lakini ya pili, maandalizi yake. Makundi mengi ambayo mwaka uliopita yalikuwa na watu wachache, safari yamekuwa na waimbaji wengi. Nimetoa kwa mfano watu wa Singida, nimeona namba ilikuwa kubwa, Wamasai namba ilikuwa kubwa, na makabila mengine namba ilikuwa pia kubwa. Kwa hiyo inaonekana ni kitu kinaeleweka na watu wanakipenda na watu wanakifurahia. Tofauti ya tatu ilikuwa ni ile muonekano wa watu, shamra shamra, kufurahia maandalizi, toka kwenye kipindi cha maandalizi, namna wanavyojiunganisha, wanakuja mpaka kuimba, ile furaha unaiona inatoka kwa uchangamfu wake pia ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo mambo haya matatu kwangu nimeona kama yameonyesha tofauti na miaka mingine, lakini pia yameonyesha kukua au kuimarika kwa makundi yetu katika makabila yetu pia.
Lengo mama la kuanzishwa kwa siku hii ni kuwapa fursa vijana, watoto na wale wote ambao hawajui tamaduni mbalimbali za makabila yao kupitia ibada.
Naona umeshika kibakuli. Unaweza ukaanza kutuelezea kwanza ni kibakuli cha nini na kimebeba nini?
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki nilichoshika ni kibakuli cha kienyeji tunachotumia sisi wa Machame kwa ajili ya kulia chakula. Ni kibakuli kilichotengenezwa na miti ya asili na kinatumika katika kula vyakula vya kiasili mara nyingi. Hii huwezi kulia pilau.
Kwa hiyo ni vimiminika, mtori,
Vyakula vyovyote vya kimiminika, lakini vile vyakula vya kiasili tunapenda kutumia vibakuli vya kiasili.
Na hiki kilichobebwa ni nini hapo?
Huku kwenye hiki kibakuli nimebeba chakula cha kiasili kinaitwa kitalolo.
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 Kinatengenezwa na nini?
Kitalolo ni chakula kizuri sana. Ni chakula ambacho kitengenezwa na majani, mboga za majani ambayo ni majani ya kunde au jamii ya majani ya kunde, na kuweka ndizi kidogo. Ndizi zile za, kuna ndizi za kupikia vyakula vya kienyeji ambazo ni, tunaita ndizi ng'ombe kwa Kiswahili cha kwenu nyewe wa vijana wa kisasa, lakini kinasagwa na maziwa ya mtindi.
Safari hii tumeboresha zaidi katika upande wa vyakula vya asili. Mwaka jana tulikuwa tumeandaa vyakula vya asili lakini tuliweka na soda na vitu vingine, lakini safari hii tumetengeneza togwa. Togwa ni kama juisi katika mkoa wa Singida. Tunatengeneza mtama unakuwa kama juisi. Lakini naona hicho ni kitu pekee ambacho tumeweza kuboresha. Tumeweka mboga za majani za asili. Huwa tunachukua labda majani ya maboga, matembere, majani ya kunde, tunakausha. Tukishakausha zile mboga unaweza kuzitumia kwa mwaka mzima zikiwa zimekaushwa. Tulikuwa nazo mwaka huu, tumeweza kuleta mlenda wa kusaga. Unaweza ukauhifadhi ule mlenda, majani ya maboga na mlenda wenyewe na bamia, ukavihifadhi vile vitu ukatumia ndani ya mwaka mzima ukiwa umechanganya na karanga. Ni vitu ambavyo tumeboresha kwa mwaka huu.
Ibada kama hizi tunajifunza vitu zaidi kuliko vile ambavyo tumezoea kujifunza, na Mungu atusaidie. Vyakula hivi vipo, vinapatikana.
Ni kuvitafuta tu na kuvilima. Wale ambao wanalima na sisi ambao tunanunua, tukienda sokoni tuchukua maboga, tuchukua viazi, tuchukua, achana na kubeba mafuta haya ya viwandani, tafuta alizeti, weka kidogo ya Mungu atatusaidia, afya zetu zitakuwa sawa.
Kwanza kanisa letu lina ibada za katikati kila mwaka, na kwa miaka hivi karibuni tuliona kama zilikuwa katika hatari ya kupoteza ule umakini wake, yaani kama zinafanyika katika wepesi sana, na ndani ya ibada hizi tulikuwa tunapata nafasi ya kuona makabila namna yalivyo. Lakini jambo la pili, tulikuwa tunaangalia aina ya kizazi tulicho nacho, na kizazi ambacho sehemu kubwa dayosisi yetu wamezaliwa mjini vijana hao. Kwa hiyo inawezekana pia moja ya vitu vinavyochangia ibada za katikati zisiwe na maudhui sana, hasa katika mazingira ya kwetu, ilikuwa labda ni kukosa ile background, historia ya wapi wametoka mpaka wamefika. Kwa hiyo tukaona kama usharika ni wakati umefika sasa kuitenga siku maalum ya makabila ili kurejesha ile asili yetu kwa kizazi na kukirithisha kutoka kwa watu wazima kuja kwa kizazi hiki ambacho kimezaliwa mjini. Lakini pia kwa njia hiyo tutakuwa tumeshiriki sasa kwa kishindo ile kantate yetu kama usharika hapa.
Mzee Mng'ong'o, naomba utanielezea siku hii umeipokeaje na imekuwa ya tofauti kwa namna gani kwako?
Asante ndugu mtangazaji, kwanza ni shukuru sana kwa maono. Tunasema haya ni maono ya mchungaji kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Ubungo, Mchungaji Oscar Emmanuel Mlyuka. Yeye ndio alianzisha haya maono ya kuwa na kantate ya makabila, kwamba angalau makabila yana nyimbo zao ambao yanaweza kuimba nyimbo za vitabuni ama nyimbo za asili, ili kuwarithisha vijana waliopo sasa hivi, kizazi kilichopo sasa hivi, hasa ambacho hakijawahi kukaa sana maeneo ya kutoka kwao. Kwa mfano sisi, mimi natokea kabila la Wanyalukolo, ni mwenyekiti wa Wanyalukolo. Tunawaita Wanyalukolo kwa sababu ni mkoa ambao kiasili tunachukua wale waliokuwaga mkoa wa Iringa, ambao sasa hivi ni kama mikoa miwili, Iringa na Njombe. Kuna makabila mengi, kuna Wabena, kuna Wahehe, kuna Wawanji, kuna Wakinga na wengineo. Na saa nyingine huwa tunajumuisha hata Wagogo kwa sababu tunawaitaga wale ni wajomba zetu. Kwa ni sikukuu ambayo kwanza tunaimba nyimbo za asili, lakini vile vile tunafahamiana vizuri watu kutoka nyumbani kwetu. Kwa hiyo tukikaa saa nyingine unaulizana, wewe Iringa unatoka wilaya gani? Kijiji gani? Wewe Mkinga asili yako ni ipi? Huwa tunazungumza. Sasa huu ni mwaka wa tatu tunafanya kantate ya makabila, lakini baadaye tunakula vyakula vya asili. Mwaka huu kumekuwa na tofauti kubwa sana.
Ibada hii ama na aina hii ya ibada pia lengo lake ni kuwafundisha vijana asili zetu, makabila yetu, lugha zetu za asili. Vijana wengi wa leo wamezaliwa mjini kwa kuwa wazazi wao na bibi na babu zao wana maisha hasa mjini, sio kama zamani vijijini. Ilishatoka miaka mingi kwa sababu maisha yamebadilika ya kazi na biashara. Kwa hiyo kwa wao ilikuwa ni sehemu pia ya kujifunza asili, lakini pia maisha kule tulikotoka yalikuwaje, na ninaamini imeweka kitu ndani yao na wamejifunza kitu, na naamini wanaweza wakabadilisha hata tabia ya kula kwao, kunywa kwao, pengine hata kuvaa, kwa sababu tuna mavazi ya asili, watu wamevaa yamependeza. Na mimi kwa mara yangu ya kwanza kama nilivyosema, nimejifunza vitu vingi, na mimi ni mpenzi wa lishe ya asili, ya chakula cha asili. Nimepunguza sana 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 hivi vyakula vya fast food hivi vya kubeki beki, unajikuta tayari unabeba. Nimejitahidi kupambana Kuachana na hiyo kitu kabisa kabisa. Mimi natamani chakula kitoke jikoni kipikwe, nitapakua nyumbani kwangu, nitakula nilichokiandaa kimeandaliwa nyumbani. Najitengenezea hiyo nidhamu ya kutokula nje ya nyumbani.
Siku hii maalum huhusisha uimbaji lakini pia maonyesho ya vyakula vya asili.
Lakini niseme kwa upande wa vyakula vinatofautiana tu labda majina, lakini vilivyo vingi ni asili ya nafaka, ni mtindo tu wa mapishi. Wengine wanavikausha, wengine wanafanya laini, wengine wanachemsha viazi, wengine wanachoma nyama, wengine nyama wanachemsha. Kwa hiyo sisi nadhani sehemu kubwa ya vyakula vyetu ni nafaka ambavyo ni vina afya na matunda kwa wingi. Nimeona ndizi, maparachichi na matunda mengine, furu zile na mengine nimesahau majina, lakini yote ni matunda ya asili. Kwa hiyo kwa upande wa vyakula ni kama kila utamaduni katika makabila yetu una utajiri wake. Tunatofautiana tu namna ya maandalizi na mapishi. Kija kwenye uimbaji, lakini kuna wengine waliimba nyimbo za kitamaduni kabisa, lakini za kumwabudu, za kumsifu Mungu. Pale tukapata vionjo za vya kiasili kabisa katika ile rhythm yao ya kiasili. Na mimi nadhani ibada ijayo katika makabila yetu inawezekana tukafanya kiasili zaidi. Yaani tukatumia zile nyimbo zetu za kumsifu Mungu zenye mirindimu ya kiasili badala ya kuimba noten ambayo imezoeleka katika ibada zetu. Hizi nyimbo za tumwabudu Mungu wetu nyingi ni noten za kawaida za Kijerumani, zina asili yake. Kwa hiyo ukigeuza tu lugha, lakini bado ile rhythm tunaona ni ile ile tu ya Handel, ile ile tu ya kina nani ya. Kwa hiyo nafikiri wote walifanya vizuri kwenye vyakula, maelezo yalikuwa ya kutosha, ya kina. Kilichonifurahisha zaidi mpaka wanaume wanatoa maelezo ya vyakula, wanavijua vyakula vyao vya asili. Kwa hiyo katika utamaduni wetu kumbe wa Afrika viko vyakula vinaandaliwa na kina mama, viko vyakula vinaandaliwa na wanaume.
Tangu kuanzishwa kwa sikukuu hii ya makabila katika usharika huu wa Ubungo, ushirikiano, mshikamano pamoja na umoja baina ya washarika umekuwa ukiongezeka siku hadi siku.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na vijana wadogo ambao mwaka jana hawakushiriki kwa kitu chochote, lakini safari hii wameungana na sisi toka mwanzo wa mazoezi. Wameweza kuimba Kilugha, wameweza kucheza Kilugha. Imekuwa furaha kwetu kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi tunaona wamebezi zaidi kwenye bongo flava na vitu vingine, lakini hawa wa kwetu tunajaribu kuwafunza utamaduni wetu wa Singida, wajue kabila, wajue kuongea Kilugha japo kuwa wamezaliwa mjini.
Utamaduni huu unaufanya nyumbani?
Kabisa kabisa, tunaufanya kuanzia nyumbani, hata kusali wakati mwingine tunajaribu kusubutu kusali kwa Kilugha.
Nikupongeze kwa hilo.
Nashukuru sana.
Aha, sasa kwa mwaka ujao nyinyi kama Wanyaturu lakini pia mna muunganiko wa makabila ambayo mnatoka Singida, mmejipangaje kwa shughuli ya mwaka unaokuja?
Ndio. Ndio. Mwaka ujao tunajaribu kuangalia kufanya maboresho zaidi hasa katika upande wa vyakula. Upande wa vyakula tunataka tuwe na vyakula vyenyewe kabisa, tusiwe na kitu chochote cha asili. Ikiwezekana tutakuwa na maji ya kunywa kutoka kisimani, tukaacha kununua maji ya chupa. Hiyo ndo asili yetu. Sisi tunachimba visima chini, tunakunywa yale maji ambayo yametoka kisimani chini. Tunataka tuwe na hivyo vitu vyote vya asili, vyakula, viazi tufukue kule chini ardhini, tuvisafirishe kama tulivyofanya safari. Tumesafirisha viazi vitamu kutoka Singida, tumekuja kuvichemshia huku. Tumechukua karanga kuchimba kwenye mashamba yetu ya Singida, tumekuja kuchemsha huku. Kwa hiyo tunatamani kufanya kila kitu kwa asili kabisa.
Niwapongeze sana kwa shughuli ya leo, lakini pia niwatakie maandalizi mema ya shughuli ya mwaka unaofuata.
Tunashukuru sana, asanteni kwa ushirikiano wenu, Mungu awabariki.
Amen, karibuni sana.
Asante sana.
Amen, amen.
Nashukuru.
Utofauti wa mwaka huu ni kwamba mwaka huu angalau kulikuwa na tathmini ya kuangalia mwaka jana tulifanya nini na mwaka huu tufanye nini. Hiyo mchungaji alivyotuita viongozi wa makabila, tulifanikiwa kujadiliana vizuri kwamba mwaka jana yapi yalikuwa ni mazuri na mwaka huu yapi gani. Mwaka jana tuliona kwamba kwanza ushiriki wa vijana ulikuwa ni mdogo sana kwenye mazoezi na hata vijana wengine hawakuimba kabisa.
Lakini tukamwambia, ndio maana unakuta katika mkazo wa masisitizo hata wa matangazo alisisitiza sana vijana washiriki katika nyimbo za makabila. Ndio maana unakuta kwamba mwaka huu tofauti, idadi kubwa ya vijana kutoka makabila mbalimbali wamepanda kuimba. Lakini hata uimbaji mwaka huu umeboreshwa. Mwaka jana ilikuwa watu hawatumii kinanda, ulikuwa kama kumepooza pooza. Safari hii watu kama Machame wametia fora.
Hebu niambie kwa mwaka huu ni kitu gani cha tofauti ambacho mmekuja kutuonyesha?
Nadhani kwa mwaka huu vitu ni vingi tuliofanya tofauti, nikiwa naongelea sana maboresho ya mwaka jana tofauti na mwaka huu. Hata ukiangalia maandalizi tuliofanya kuanzia uimbaji, tumeweza kukusanya Wamasai wengi tu. Mwanzoni ilikuwa tabu kidogo kuwapata kutokana na changamoto za Dar es Salaam kwamba kila mmoja anakimbia huku, kila mmoja anakimbia huku. Lakini katika wiki ya mwisho ya mazoezi tuliweza kusanyika Wamasai. Na sisi kama ulivyoona pale ni Wamasai halisi. Tuna Wamasai ambao wametoka Umasaini kabisa, kuna wale Wamasai walokulia mjini, lakini kwa umoja wetu na kwa upendo tulionao kama Wamasai tumeweza kusanyika pamoja, na nadhani umeona pale kwenye madhabahu kitu gani kimetokea leo.
Kweli kabisa, niwapongeze kwa hilo. Naomba uniambie jambo, sikukuu hii inawaongezea nini nyinyi kama Wamasai, lakini kwa jamii yote ya KKKT Ubungo?
Kwa kweli sikukuu hii inatuongezea vitu vingi sana. Kwa sisi kuondoa kuchukulia sikukuu hii kama kutujumuisha Wamasai kwa pamoja, lakini sisi tunachukua sikukuu hii kama kurithisha tamaduni kwa watoto wetu, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye tamaduni hasa. Kizazi kilichofuata tamaduni zikawa chache kwa sababu watu wamekuwa wakizaliwa mjini. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba hata wale ambao wamezaliwa mjini, na maanisha watoto wetu sisi, waweze kujua asili yetu sisi ni nini, kuanzia vyakula gani tunakula, umoja wetu unaendaje, rika zinaheshimiana vipi.
Nikushukuru sana kwa shughuli ya leo, lakini pia kwa kumalizia, hebu niambie mmejipangaje nyinyi kama Wamasai kwa shughuli ya mwaka unaofuata?
Kwa mwaka unaofuata tutafanya kwanza, kama Wamasai tutafanya tathmini ya sherehe hii ya leo au siku hii ya leo ilivyokuwa. Lakini kwa mwakani kuna vitu ambavyo tumeshaona tutavifanyia kazi zaidi. Mojawapo ikiwa ni kufanya maandalizi mapema zaidi, na pale nadhani kama ulipopita kwenye banda letu umeona swala la msosi kwa Masai
Sio changamoto
sio changamoto. Wameanguka ng'ombe wa kutosha, na mwakani tunasema wataanguka ng'ombe wa kutosha zaidi. Vyakula vitakuwepo pale. Kulikuwa tuna roshoro, tulikuwa tuna dawa pale, kwa sababu Wamasai sisi ni matajiri wa dawa. Na vile vile tumeweza kuelezea wasiojua kwamba Wamasai sio wako Tanzania tu, bali Wamasai wako vile vile nje ya Tanzania. Na Wamasai ni moja ya wanasema tradition au culture, au wanasema lugha nzuri tunaweza kusema kwamba ni watu ambao wameweza kuboresha uasili wao na tamaduni zetu.
tamaduni zao,
Tamaduni zetu hazibadiliki. Wengi wamekuwa tamaduni zao zikibadilika, lakini sisi Wamasai vazi la kwetu, sime ni ya kwetu, upole ni wa kwetu na ukarimu ni wa kwetu.
na hamuoni aibu kuparticipate popote pale.
Kama ulivyoona sisi Wamasai hatuoni aibu kwa sababu tunajivuna cha kwetu.
Niwapongeze sana kwa kudumisha utamaduni huo, lakini pia niwapongeze kwa shughuli hii ya leo na niwatakie maandalizi mema kwa shughuli inayofuata ya mwakani.
Ashe. Kama mtangazaji utakuwa hujanipata vizuri, nimesema asante sana.
Ashe.
Ashe.
Ashe. Karibu sana.
Asante.
Kwanza naiona ikiwa kubwa kwenye usharika wetu kwa maana ya kuongezeka kwa watu wa kushiriki na mwamko wake na hamasa, lakini pia naona ikiambukiza, ikawa ni mlango mwingine wa uinjilisti kwenye sharika lingine na mitaa mingine, ikiwaambukiza kuwa na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo naona kama ni jambo zuri ambalo sasa litasaidia kurejesha jamii yetu katika utaratibu ambao ni mzuri. Unajua, tumekuwa tukiona kama jamii yetu ina changamoto ya maadili kwenye baadhi ya maeneo, lakini wakati mwingine tunaweza tukaona watu tukawanyoshea vidole kwa changamoto ya maadili, lakini tusijue ni maadili yapi, kwa sababu hata na wao hawajui ni maadili yapi. Moja ya vitu tunavyopata kwenye uimbaji huu ni kukaa pamoja na wazazi wao, kufundishwa wapi tumetoka. Kwa hiyo mtu unaweza ukamuona hajui kwa sababu ulimfundisha, lakini kama unamlaumu tu hajui kitu fulani na hata yeye hajui hata utamaduni Utamaduni alionao yani ni huwa kwenye mitandao ya kijamii, kwamba unamfanya behave anavyoonekana. Kwa hiyo ninaona kama pia miaka michache ijayo hii itakuwa ni njia nzuri ya kuwarejesha vijana na watoto katika mtaratibu wa mila na desturi zetu na kufundishwa namna gani ya kuheshimu, kujiheshimu binafsi na kuheshimu watu wengine ambao wako wamewazidi umri pia.
Utamaduni wetu kwa sehemu kubwa kama vimesahaulika kutokana na maisha kubadilika, shughuli nyingi, watu wanafahamu vitu vingi. Kwa hiyo na sisi hatukuwa na bahati ya utamaduni wetu kuweka kwenye mifumo rahisi ya kupatikana, kujulikana. Kwa hiyo bado ndio sasa hivi wataalamu wanajitahidi kama nyinyi mnavyofanya sasa hivi hapa Upendo, Ubungo Media, mnajaribu kuingiza sasa kwenye mifumo ya kisasa ya digital, kwamba mtu akitaka maelezo juu ya utamaduni na maisha ya makabila mbalimbali anapata kirahisi katika platform zenu atakuta. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo ni lazima kufanya utafiti tena katika wakianalogia sasa, maana kwenye digital hatupo bado, hamna mtu alioingiza hizo takwimu. Kwa hiyo turudi kwenye asili tukaangalie ile mimea, tukafanye hata coverage ya kujua kabisa bwana mmea gani unakuwaje, chakula chake kikoje, kinapikwaje kule kijijini kwenye tunakopika kwenye vyungu na maelezo kama hayo. Kwa hiyo tunapojiandaa kwa mwakani, basi ningewashauri wataalamu ninyi ambao mnatengeneza hizi program au mnaandaa waandaji wa ibada kama hizi, kamati ile ifanye ka utafiti kwa haraka haraka kutoka kwenye vyanzo kule kule kabisa, kujua kwamba bana chakula hichi asili yake ni hapa na kilikuwa kinapikwaje, unga huu unapatikanaje, unasaga na nini, unafanya nini, na baadaye tutakuja na maelezo ambayo yatawasaidia vijana kujua sifa na faida za kile chakula cha asili ambacho nakwenda nacho. Kwenye uimbaji, ili kuboresha pia utafiti kidogo, lakini pia kucheza ama kutumia ile midundo ya kiasili, ili wote tuchangamke tucheze. Wote tuchangamke. Sisi wa Bantu ama wa Afrika nyimbo zetu zinachezeka. Kwa hiyo ngoma zile leo nimewamisi sana Wahaya wenyewe original na ile ngoma yao ile. Nilikuwa naambia mchungaji Wahaya wana ngoma yao, hata yule mzee ambaye hawezi kutembea kabisa yule ikipigwa hiyo anacheza, anainuka anacheza. Nakumbuka tulipokuwa Makumira, tulikuwa tunaona wanaruka pale, wanaruka na ngoma yao ile, wanamtukuza Mungu, wanacheza sana. Kwa hiyo nadhani ibada ijayo tunaweza tukawa na nyimbo kama hizo ambazo pia zitaendelea kutuonyesha kabisa ile asili yetu kama Wabantu, kama watu wa kabila mbalimbali. Tuna ngoma zetu, tuna lugha zetu, tuna namna yetu ya kumwabudu Mungu. Basi huo ni utajiri ambao utatusaidia katika kuleta kitu kipya.
Okay, kwa kumalizia naomba uniambie umejifunza nini kwenye makabila mengine, kwa sababu ni muunganiko wa makabila mbalimbali. Wewe kama Mnyalukolo umejifunza nini na kutoka kabila gani?
Nimejifunza kwamba makabila mengi safari hii walijipanga vizuri. Angalia kwa mfano watu wa Singida. Watu wa Singida mavazi yao kabisa walipanga mavazi ya asili kabisa. Ukiangalia Wamasai walivyovaa, ukiangalia Wavunjo, ingawaje wale Wavunjo wanatakiwa waangalie, wajaribu kuangalia mavazi yao ya asili iko wapi. Kwa sababu kunaambia suti ni vazi la asili, mimi nitasema sio sawa. Lakini kulikuwa na mavazi fulani ya asili, kwa hiyo kunahitajika sana kufanya utafiti. Mimi nadhani tusiishie kuna nini, ni vizuri makabila yakaanza kufanya utafiti. Mwakani napendekeza angalau uwe wimbo mmoja wa kitabuni na wimbo mmoja kutoka asili ya kwao kabisa. Najua kila kuna kabila kuna nyimbo zao ambazo tukienda kwenye harusi unakuta zinaimbwa nyimbo za makabila. Tungependa sana na hapa zionekane zinaimbwa kama alivyofanya mgeni rasmi wa leo mkuu wa jimbo aliyemwakilisha msaidizi wa askofu kutoka Zanzibar. Aliimba taarabu lakini kwa lugha nzuri, akaimba Kizaramo, akaimba Kigogo, akaimba na Kisambaa. Kwa vitu kama hivyo vinapendeza zaidi, vinanogesha kantate ya Inakuwa nzuri sana.
Nikushukuru sana Mzee Mng'ong'o kutoka kwenye kabila la Wanyalukolo. Mwisho wa sikukuu hii na natumai ni mwanzo wa maandalizi ya sikukuu ya mwakani. Nikutakie maandalizi mema wewe pamoja na Wanyalukolo wengine.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Kwa hiyo kila tunapofanya hii shughuli ya makabila unapata kitu kipya. Kwa hiyo kila siku unatamani iendelee kuwepo. Yes.
Kwa siku hii huu ni mwaka wa tatu tangu sikukuu hizi zimeanza. Hebu tuambie nyinyi kama Wameru mmekuja na kitu gani kipya ambacho hamjakifanya miaka miwili iliyopita?
Sisi kama Wameru kila mwaka tunaboresha na mwaka huu tumeboresha. Kwa hiyo yani imekuwa ni mwaka, yani kadri mwaka unavyokuja tunafanya tunazidi kuboresha. Kwa hiyo hata kama ulivyoangalia hata leo tumepata watu wengine na kila siku watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kadri mwaka unavyozidi, kadri tunavyoendelea kufanya watu wanazidi kupokea vizuri.
Mimi kama mzee Anderson Mari, kwanza nimewakuza watoto wangu katika taratibu zile ambazo kwa kiwango kikubwa nilikuzwa nazo. Wao watoto wangu mimi ni wakulima, wanalima, wanaenda shambani wanalima. Hata walivyokuwa wanasoma, anatoka chuo kikuu anakuja, ataingia kwenye zizi, atafagia, ataosha ng'ombe, atakamua, atakata majani.
Okay.
Na wajukuu zangu pia vivyo hivyo. Wapo wajukuu ambao wanakuwa ni wakubwa sasa hivi, walioko darasa la 3, la 4 mpaka la 7. Bado naendelea kuwafundisha namna wana bahati nzuri nimejaliwa na Mungu kuwa na mifugo. Kwa hiyo nawafundisha namna ya kulisha ng'ombe, namna ya kufanya usafi, namna ya kukamua, hata kama wataweza, lakini nawaelekeza. Ukiwa unakamua unafanya hivi, unashika chuchu hivi, unafanya hivi.
Okay, Wamachame mmetuandalia jambo gani jipya kwa mwaka unaofuata?
Mungu akitujalia kwa mwaka unaofuata tunataka zaidi katika maonyesho kama haya tushirikishe zaidi wajukuu na vitukuu.
Sawa.
Hasa
Mimi niwatakie maandalizi mema, lakini msisahau kufanya usajili mpya wa vijana wajiunge kwenye kabila lenu.
hilo ndilo tunalopambana nalo sana, na hasa vijana kama ninyi, zingatia kwamba mkiweza kuturithi hivi vitu tunavyowaonyesha na mkavielewa, mtaviendeleza kwa nguvu zaidi kuliko sisi.
Asante sana na hongereni kwa shughuli ya leo.
Asante sana.
Asante.
Mimi wito wangu washiriki ni jambo zuri la kumtukuza Mungu. Wanaweza kushiriki kama kabila, lakini kama idadi yao ni ndogo wanaweza kujiunganisha. Nimeona leo kuna watu ambao mwaka jana niliona hawakushiriki na niliwauliza kwa nini hawakushiriki, kwa sababu kabila lake halipo, wako wachache. Lakini ni mtu amefunga ndoa na mtu wa kabila nyingine, kaimba upande wa mwenzi wake, au labda mzazi wake au mama yake alikuwa kabila nyingine, kaimba na watu upande ule ambao wanashiriki. Kwa hiyo inawezekana kutumia ama kabila lako mwenyewe, kama ni mwanandoa akajiassociate na upande mwingine, lakini ningelitamani kila mmoja ashiriki. Ni jambo zuri na ni jambo la baraka.
Basi vinginevyo Mungu awabariki na kazi nzuri. Mungu awatie nguvu kwa kutenga muda wenu na kufikiria. Sisi tuna enjoy, lakini tunajua mambo haya kwanza yalipangwa. Sisi tumeona event ya siku moja tu, lakini mimi naamini imechukua miezi kama sio miaka kuandaliwa.